Bangi ikifika place ati zilishika juzi na bado leo umejaribu kutafuta mashukisha azishuki, wachana nayo baba. Mama, wachana nayo. Ah, hiyo ni ufala. Huwezi niambia ati unatumia manyalu zile bangi za ushago ziko na makuti, ati zimeshika mpaka umekuja kurealize wewe ni student na umemiss cut. Imagine bangi ikifika place ati ukumbuki uko na cut ama cut ikifika ulikuwa zone. Wachana nayo, si ati na encourage watu wachome, hawawezi change. Mimi si motivational speaker. Campus lazima watu wachome, wanachomanga almost wote. Kamati ya roho chafu itasema na encourage watu wachome. Nimesema mimi si ati nasema ni mzuri ni mbaya, but hawawezi change. But ikifika place ati unatumia manyalu, yaani mtu ako campus na unachoma manyalu, as in wale watu hawaelewi, uliza Mluya Wanyole, watu wa Msala wanajua ni nini naongelelea. Hiyo ni bangi yenye ukichoma ukae kwa jua unasikianga ni kama una melt na unasikia kizunguzungu. So manyalu keep off. Unajua kamati ya roho chafu, hebu mfanye research. Hata better uchange hiyo pendi kama anakuuzia manyalu, kwa sababu saa zingine unastukia kijana ni mdogo ako second year, umechoma weed, midomo yote iko black, macho iko red 24/7. As in, unajaribu kutafuta mashukisha zishuke, zimekataa kushuka. Ah, hiyo nayo wachana, chorea chorea. Hey, hata kama mlisema hamtaki motivational speaker, I'm not among the motivational speaker, but ikifika place unatumia, unajua niliona kuna mwenye anatumia kubel, kuna mwenye anatumia dibi, bangi na pombe, si utakufa baba mama, utazima. Vitu zingine ni logic. Ulevi ikifika place ina affect your daily life, wachana nayo. Kamati ya roho chafu atasema wanaonewa. Uwezi niambia utasikia kamati ya roho chafu, huyu alijulia manyalu wapi? Fanyeni research. Kuna ile grade fit, si ati na encourage, but kuna grade fit shash hivyo, si ati nini. Nisikujua na Subaru. But I just wanted to create awareness. Student, kama unajua wewe unaenda shule, mambo ya kuchoma manyalu wachana nayo. Hata kama unatumia hiyo grade fit, ikifika place ina interfere na your personal life, quit. Huwezi niambia ati uendi shule juzi ulikuwa zone, ati zimeshika. Hata hukuwa unaranda uko na cut, ati mtu amemiss cut juu alikuwa zone. Ah, hiyo nayo ni ufala. Hiyo hata kama ni kuhave fun, hiyo si kuhave fun. Hiyo ni stupidity. The moment zile vitu unatumia zimefika places zina interfere na your personal life, quit. Si ati na encourage watu wachome, najua hiyo kitu ni mbaya, but unajua student lazima hawawezi change. I think 90% wanatumia. Na ni vitu zingine ni logic. Unajua inafika place umeingia campus unataka kuexperience. So hata kama unachoma isifike place ati huwezi enda shule kwa sababu uko zone. Mwachane na manyalu.